Ayubu 28 mstari wa 22 anasema hivi, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Ni habari gani zilizoko kwenye kinywa chako juu ya maisha yako? Anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hii ndoa itakufa. Kwani nitaishi kwa hali hii? Wala sifiki mwaka huu mwishoni. Mbona mambo yangu mengi yamekwisha? Kwani na sababu gani ya kuishi? Nimeachoka maisha haya. Sio ni sababu ya kuendelea kuishi duniani. Sasa ile sauti na maneno yako, roho ya mauti inayadaka, inayachukua, inayatekeleza. Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kinywa chako kinanena nini? Kinywa chako kinatangaza nini? Kinywa chako kinasema nini juu ya maisha yako ya kila siku? Kila kitu unachokinung'unikia unakaribisha roho ya mauti. Ndoa inayonung'unikiwa na mmojawapo inakaribisha roho ya mauti. Hii ndoa hii, hata sijui kwa nini nimeolewa. Si afadhali tuachane? Mume gani huyu? Mke gani huyu? Hivi nimetoka wapi na wewe? Hivi wakati nakuoa au unanioa niliangalia wapi? Anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo niangalie vizuri, mauti ina masikio, inasikia. Inasikia kila neno unaloliachilia la kimauti na linaweza kukupata. Kwa nini? Kwa sababu mauti ina masikio, na kama ina masikio ina roho. Ndio maana anasema jamaa ameachiliwa roho ya mauti. Kwa hiyo chunga na kulinda midomo yako kuliko kitu kingine chochote unachokilinda. Maana watu wengi sana wameua familia zao kwa maneno yao wenyewe.